Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, pamekuwa na swala moja linaloendelea sana hivi sasa ambalo Allah tabaraka wa taala amelikataza. Jambo lenyewe ni jambo la ushoga na usagaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, amelaaniwa yule mwanamume mwenye kumwingilia mke wake kinyume cha maumbile. Yaani Allah tabaraka wa taala alivyotuumba sisi wanadamu, maumbile yetu yana mahala pake maalum kwa ajili ya kufanyia tendo la jimai ama tendo la ndoa. Lakini miongoni mwetu hivi sasa utamkuta kijana au mume anamwingilia mke wake kinyume na maumbile. Jambo hili Allah tabaraka wa taala amelikataza. Lakini pia jambo jingine ni jambo la ushoga. Sasa hili jambo la ushoga ndio limekuwa baya sana. Utamkuta mwanamke kwa mwanamke wanatongozana, wanakwenda huko wanasagana. Utamkuta mwanaume anatongoza mwanaume mwenzake, wanakwenda huko wanafanya uchafu. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea sana. Ukiangalia katika visa vilivyopita katika kaumu Lut, Allah tabaraka wa taala aliwaadhibu sana kaumu hii baada ya kuwa wanaingiliana wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake. Allah kajalia ardhi ikageuka juu chini, chini juu. Sasa ndugu zangu Waislamu na sio kuwa Waislamu, kwa sababu jambo hili halina udini. Hakuna dini hata moja inayokubali mambo ya ushoga, na hii ni sababu ama chanzo cha mambo haya. Utamkuta kijana wa kiume anavaa mavazi ya kike, anaigiza mambo ya kike, mara anajiwekea matiti, anajiwekea makalio makubwa kama mwanamke. Sasa haya yote inakuwa ni vishawishi, inaweza ikapelekea mtu kuweza kukutamani na mwisho wa siku ukaingia katika masuala ya ushoga. Kwa hivyo ndugu zangu, tuyakemee sana mambo haya. Mambo haya yanachukiza sana. Hebu angalia wale ambao kwamba wanayahamasisha mambo haya wenyewe hawafanyi. Kama laiti kwamba ingekuwa ni mambo mazuri, basi hao wanaokuambia myafanye mambo haya, wao ndio ingekuwa jambo la kwanza kwa wao kuweza kuyafanya. Lakini wao wanakuhamasisheni tu, lakini wao hawafanyi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mlioamini, mbona mnasema yale ambayo kama msioyatenda? Hivi nyinyi hamuogopi kama mambo haya ingekuwa ni mazuri ya kuingiliana jinsia moja kwa nyingine, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kwa nini wao wasianze? Lakini tunaletewa sisi tunakubali. Utamkuta binti wa Kiislamu mashallah mzuri, lakini anasagana. Utamkuta kijana amependeza, kumbe ni shoga na anaingiliwa nyuma. Hivi kweli mnawezaje kuhimili mambo kama haya? Na kuhusieni sana, ingine moja na kuhusia nafsi yangu, jambo hili ni baya sana, lazima tulikemee. Tukiliacha Allah atatuangamiza. Wassalamu alaikum.